Yes, mambo vipi? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Na ukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mr. Furniture. Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, kama unahitaji sofa aina yoyote ile, basi unaweza ukatucheki sisi Mr. Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture. Ikiwa kama unataka kabati la nguo, kabati la vyombo, makabati ya jikoni, kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na masuala ya furniture. Kama unataka kitanda, dressing table, yani chochote kile, wewe wasiliana nasi kupitia namba 0653 6312 95. Unaweza ukatucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Lakini pia tunauza na kutengeneza kwa oda. Kwa hiyo unaweza ukatupa oda yako na sisi tukaishughulikia chap. Leo nakuletea simulizi inayomhusu kijana mmoja ambaye alikuwa akifunga safari kutoka Dar es Salaam na kuelekea kijiji fulani hivi. Nataka nikuambie ni jinsi gani Mungu anavyoweza kumtuma malaika wake kwa ajili ya kuja kukupambania. Kijana mmoja alikuwa akifunga safari kutoka Dar es Salaam na kuelekea kijijini. Wakati yuko ndani ya basi, gari lilikuwa likisubiri abiria wengine waweze kuenea ndani ya basi ili lipate kuendelea na safari. Wakati watu wako ndani ya basi, kuna kichaa mmoja alipanda ndani ya lile basi na kumnyoshea kidole yule kijana ambaye alikuwa akifanya safari yake kutoka Dar es Salaam na kuelekea katika kijiji fulani hivi. Yule chizi akamwambia yule kijana, "We chizi, naomba ushuke ndani ya basi sasa hivi." Kicheko kilitawala ndani ya lile basi, kwani walishangaa kumuona chizi akimwambia mtu ambaye yuko timamu kwamba yeye ni chizi. Yule kichaa alipozungumza yale maneno, alishuka ndani ya lile gari. Kicheko kilipotulia, yule chizi alipanda tena katika lile lile basi. Alirudia maneno yale yale na kumwambia ya kwamba, "We kichaa, unatakiwa ushuke mara moja katika hili gari, la sivyo nitakushusha kwa nguvu." Watu wengine walicheka na wengine walinuna, kwani kwao ilikuwa ni kama kelo. Basi dereva alipoona gari abiria wote wameshaenea, ikabidi afunge mkanda wake na kuwasha gari ili aweze kuendelea na safari. Kabla dereva hajatoa gari pale kituoni, yule chizi alipanda tena ndani ya basi na kumnyoshea tena kidole yule kijana na kurejea maneno yale yale kama aliyozungumza mwanzoni. Awamu hii watu wote walikasirika ndani ya basi, hata yule kijana naye alikasirika. Wale watu abiria ambao walikuwa ndani ya lile basi wakamwambia yule kijana, "Wewe ndiye unayefanya sisi tunashindwa kuendelea na safari, na wewe ndiye unayesababisha sisi huyu chizi wako anatupigia kelele. Bila shaka wewe na uchizi mtakuwa mnajuana, hivyo tunaomba ushuke uende ukazungumze na chizi mwenzio, maana haiwezekani tangia mwanzo amekuwa akikung'ang'ania wewe tu." Yule kijana kwa hasira ilibidi ashuke ndani ya lile basi ili aende akamwadhibu barabara yule kichaa. Wakati kijana anashuka ndani ya lile basi akimtafuta chizi, huko nyuma lile basi ilibidi lianze safari na kuelekea katika kijiji fulani. Kitu cha ajabu na cha kushangaza, yule kijana aliposhuka alimtafuta sana yule chizi bila mafanikio. Ilibidi kijana asubirie gari lingine kwa ajili ya kupata usafiri ili kuelekea katika hicho kijiji chao. Gari ilipofika, kijana naye alipanda ndani ya lile basi, lakini kitu cha ajabu, ili basi lilikuwa linapita njia tofauti na lile basi ambalo alilokuwa amepanda mwanzoni.
lakini yote yanaelekea katika kijiji kimoja. Safari iliendelea na safari ilikuwa nzuri, lakini kijana aliweza kufika kwa kuchelewa nyumbani kwao. Mama yake akamuuliza, kulikoni, mbona umechelewa sana kufika? Kijana akamwambia mama yake, nimechelewa kufika kwa sababu kuna kichaa mmoja alipanda ndani ya basi ambalo ilibidi nitoke nalo mapema na alinisumbua sana, hivyo nilishindwa kuendelea na safari. Nilishuka na kutafuta gari lingine. Wakati wako wanapiga stori yule kijana na mama yake, taarifa habari iliruka katika TV ikisema ya kwamba kuna gari moja imepata ajali na kuteketea kwa moto, na watu wote walioko ndani ya hilo gari wote walikufa. Yule kijana ikambidi asogee karibu na TV ili kuliangalia lile gari kwa makini. Ndipo alipokuja kugundua lile ndiyo gari lile la kwanza ambalo yule kichaa alipanda na kumwambia ashuke mara moja kwenye lile gari. Kijana alitafakari sana. Yule kichaa ndiye aliweza kumsaidia mpaka yeye kushuka katika lile gari, na watu wote walioko ndani ya lile basi wote waliteketea kwa moto. Kijana aliwaza sana, na yeye angekuwepo miongoni mwa watu ambao wangeweza kuteketea kwa moto. Alianza kupiga magoti na kumshukuru Mungu, kwani Mungu alimtuma yule chizi kama malaika ili aweze kuja kumnusuru na kifo hicho. Wewe ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza siku ya leo, Mungu ana njia nyingi za kukuepusha na matatizo, ana njia nyingi za kukufanya wewe ukawa salama. Kuna wakati mwingine tunapaswa kutambua kuwa Mungu yupo kazini, anatupigania na kututetea. Langu jina naitwa Fabian Bwakila. Kitu cha kiungwana kabisa ambacho unachotakiwa kufanya ni kubonyeza palipoandikwa subscribe, kisha unachukua link na kushare katika magrupu ya WhatsApp na kwingineko kote. Na ukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mr. Furniture. Hawa ni watengenezaji wa furniture mbalimbali. Unaweza ukawapigia kupitia nambari 0683 87 8381. Wacheki sasa hivi kwa ajili ya kumiliki furniture. Chao.